Kuidurusu, kujadiliana na kuchanganua yale mapendekezo ya ripoti ya BBI. Baadhi ya mapendekezo yake yana uwezo wa kubadili sura ya nchi zikiwemo tume muhimu. Hata hivyo, baadhi ya wachanganuzi wa siasa wanadai ripoti iliyotolewa sio ile ambayo ilikuwa ikitarajiwa na wengi.
Ripoti ya BBI ingali vinywani mwa Wakenya na tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC ni miongoni mwa taasisi zilizoguswa. Ijumaa, EACC ikishiriki kwenye zoezi la kubuni sheria mpya itakayotoa mwongozo kuzuia maafisa wa serikali kufanya biashara na serikali hiyo hiyo.
In January this year, there was a national anti-corruption conference at Bomas of Kenya, where the head of state observed that conflict of interest is an impediment in the fight against corruption in the public sector.
EACC ni miongoni mwa tume ambazo jukumu la maadili litaondolewa na tume mpya ya maadili ibuniwe chini ya afisi ya rais.
The BBI has recommended, for instance, the creation of Health Commission, National Health Commission. If that was to be the case, then we'll need to amend the Constitution.
Wizara nyingine inayolengwa na BBI ni ile ya afya, mapendekezo yakiwa kwamba pabuniwe tume ya afya. Lakini wadau wa sekta ya afya wana masharti yao.
We want our Health Service Commission to be like the Judicial Service Commission and not the Teacher Service Commission. Because the Teacher Service Commission is not having a representative of the workers. And that is why you have many illogical decisions being made.
Mtazamo wa mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi na mchanganuzi wa masuala ya siasa Herman Manyora ni kuwa ripoti halisi ya BBI iliwekwa pembeni.
Main issues that had been canvassed by Kenyans do not appear to be in this report. And you heard Atwoli complain, he said, why? Where is this issue of the Prime Minister? So to the extent that the main issues that were preoccupying Kenyans are not in this report, I very much doubt this is the original report.
Mabadiliko mengine kwenye muundo wa tume serikalini kwa mujibu wa BBI yamependekezwa kwenye idara ya mahakama na pia kubuniwa kwa idara ya furaha kwenye wizara ya afya kukabiliana na huzuni ya Wakenya.